Naamshwa na Bwana, sema amen. Sema amen. Dr. Myles Munroe alisema kitu kimoja. Kati ya eneo ambalo limejaa utajiri mkubwa kuliko sehemu yoyote duniani ni makaburini. Kati ya eneo ambalo limejaa utajiri mkubwa kuliko sehemu yoyote, sio kwenye machimbo ya dhahabu, sio mahali ambapo wameweka hazina ya taifa, sio mahali ambapo watu wameweka vitu vyao vya thamani. Dr. Myles anasema sehemu ambayo hazina zipo kwa wingi, anasema ni makaburini. Why? Ukienda makaburini pale utakutana na watu walikuwa na idea kubwa za biashara, lakini wameenda wamekufa, wako pale. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kuna watu walikuwa na ndoto, wanasema nitakuwa mtu mashuhuri Tanzania, nitakuwa mtu mashuhuri kwenye biashara, lakini tunaona watu ambao wana miaka 20, 19, wana miaka 30, 35 mpaka 40, mpaka 45, 50. Kwa sababu ukiwa na miaka 50 bado ni kijana. Kama Mungu anamuita Musa akiwa na miaka 80, so tuamini kabisa ya kwamba miaka 80 ni umri wa kijana. Sema amen. Sema amen. Lakini tunaona hao watu wako makaburini na ndoto zao kubwa na maono yao makubwa. Kuna wengine tayari walishaanza project zao na hizo project zikaishia njiani. So tunaona hazina kubwa ziko wapi? Ziko makaburini. Wewe hautakwenda na hazina ya maono yako kwenye kaburi kwa jina la Yesu. Nasema hivi, wewe hautakwenda kaburini na maono yako katika jina la Yesu. Moja ya kitu ambacho unatakiwa kupambana nacho ukiwa hai duniani ni kuhakikisha by all means unaenda mbinguni ukiwa empty. Umeelewa? Naenda mbinguni ukiwa nini? Empty. Mungu kuna kitu alikuwa amekusudia kwamba baada ya miaka 10 uwe mtu fulani. Make sure you become it. Usiende ndoto ya Mungu bado haijatimia kwenye maisha yako. So make sure kwenye muda ambao Mungu amekupa unapambana kuhakikisha you become. Na ndio maana kwetu sisi ni marufuku kufa kabla ya wakati. Ni marufuku kufa una miaka 20, marufuku kufa una miaka 30, marufuku kufa una miaka 40, marufuku kufa una miaka 50, marufuku katika jina la Yesu. 60 sio umri wako, 70 sio umri wako. Pambana, Baba, nataka nifike 100, nataka nifike 100. Nisikilize, watu ambao wanafikaga 100 ni watu wenye maono, sio watu ambao ni empty vessels. Watu ambao ni empty, shetani anawapiga kama upepo. Moja ya kitu ambacho Mungu anakifanyaga kwa watu wenye maono ni kuleta ulinzi juu yao. Haletagi ulinzi kwa watu ambao ni empty vessels, watu ambao they don't have vision. Kitu pekee ambacho kinawafanya waishi ni kula na kunywa. Na maana Yesu anasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno. So kuna vision za Mungu ambazo Mungu anazo kwa ajili yako. Anasema mtu ataishi kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Anza kuiangalia maisha yako, ni kipi Mungu amekiweka ndani yako na Mungu anataka uwe nani kwenye maisha. Anza kufocus kuwa kile kitu Mungu amesema. Moja ya kitu ambacho kinanipa kuwa troubled in my spirit ni kuwa kile kitu Mungu amesema. I'm here kwa sababu kuna kitu kinanifanya nisitulie ambacho Mungu amenipa. I'm here to fulfill my assignment. Niko hapa kuongeza value ambayo itamfanya Mungu aniongezee miaka. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? So make sure ndani yako lile kusudi ambalo Mungu ameweka unaliishi. Sema amen. Ukiwa chumbani kwako unaamka unajiambia I will never die premature. Unasema Brian, you will never die premature. You will never die premature. You will never die premature. You will never die premature until you have seen hiki. Unataja mpaka umeona hiki, mpaka.
Umeona Lilian, you will never die prematurely.
Amen.
Unajiambia kwa kureflect the vision that you have. Hakuna kitu shetani anaogopa kama mtu ambaye yuko aware with the assignment ambayo Mungu ameweka ndani yake. Hakuna kitu ambacho kinamshtuaga shetani kama shetani akijua wewe unajijua kwamba Mungu ameniita kuwa mfanyabiashara, and you fight to become a businessman ambaye Mungu anafurahishwa naye. Do you understand what I'm saying? Unajijua kabisa mimi Mungu ameniita kwenye eneo hili, Mungu ameniweka kwenye eneo hili. Mungu akishakupa huo ufahamu ni threat, wewe tayari umeshakuwa threat to the devil. Wangapi wanamfahamu Stephen Kanumba? Stephen Kanumba alikuwa threat to the devil. Alikuwa tishio kwa shetani. Wangapi wanakubaliana na mimi? Unajua kwa nini shetani alikatisha maisha yake? Alikatisha kwa sababu alikuwa tishio kwake. Shetani haogopagi watu ambao hawana kitu. Hata ukisikia kuna mtu sijui amekuwa connected na ufalme wa shetani, shetani anatafutaga watu wenye akili. Atafutagi lizezeta tu. Hautakuta shetani anapambana na mlevi ambaye analewa huko. Anapambana na mtu, anatafuta kuwa connected na mtu ambaye ana value ndani yake. Ungapi anaelewa ninachoongea? So the enemy will never fight or find mtu ambaye yuko empty. Anatafuta mtu ambaye akimtumia ataongeza wengi kwenye ufalme wa giza. Na ndio maana shetani utakuta anatafuta wafanyabiashara, watu wenye mkono wa fedha. Na wewe una mkono wa fedha, wewe uliyeko hapa una mkono wa fedha. Shetani anatafuta watu ambao wana influence kwenye community. Shetani hatafuti watu ambao ni weak vessels. Anatafuta watu ambao wana nguvu kwenye jamii zao. Do you understand what I'm saying? So every moment ukishakuwa aware, wewe tayari ujue wewe ni threat to the devil. Whether umeokoka au hujaokoka. Na ndio maana unaona kuna watu ambao hawajaokoka wanakufa mapema. Ameanza tu kuchanua, kazi zake zimeanza kwenda vizuri, mambo yake yameanza kwenda vizuri. Shetani anajua huyu jamaa anapiga panga. Kwa sababu anajua huyu ni tishio kwangu. Kwa sababu yuko aware. Ni either ucooperate pamoja naye, ushirikiane naye kuharibu dunia, au akukate mapema. Ndio hicho kitu ambacho shetani akifanya. Na ndio maana utakutana na vijana ambao wako na umri mdogo kabisa, lakini wamefanya partnership na ufalme wa giza kwa namna ya ajabu. And you can ask yourself why? Kwa sababu shetani anajua kabisa hawa watu wameshajielewa. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa? Hebu sema ndani yangu kuna hazina. Sema ndani yangu kuna hazina. Sema ndani yangu kuna hazina. Na hazina hii itaufaa ufalme wa Mungu. Na hazina hii itaufaa ufalme wa Mungu. Kwenye maisha yangu yote nafanya agano na Mungu. Nafanya agano na Mungu kuhusu elimu yangu. Nafanya agano na Mungu kuhusu vipawa vyangu. Nafanya agano na Mungu katika jina la Yesu kupitia eneo lolote la maisha yangu, iwe biashara, iwe siasa, iwe utumishi, iwe uimbaji, kwenye eneo lolote nitakaposimama nitamwakilisha Mungu, nitamwakilisha Mungu katika jina la Yesu, nitamwakilisha Mungu katika jina la Yesu aliye hai. Moja ya kitu ambacho kitakuwa ni security kwako ni kusubmit maisha yako yote jumla kwa Yesu. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Na ninaamini kabisa mara baada ya ibada hii waokozi wataamka katika jina la Yesu. Obadia 1:21, tena waokozi watakwea juu ya mlima Sayuni ili kuhukumu mlima wa Esau. Waokozi watafanya nini? Watakwea juu ya mlima Sayuni. Na maandiko yanazungumza wazi, na mlima wa nyumba ya Bwana utainuliwa sana kwenye nyakati za mwisho. Umeelewa ninachoongea? Mlima wa nyumba ya Bwana ni sisi. Do you understand what I'm saying? Maandiko yanasema na mlima wa nyumba ya Bwana utainuliwa juu sana kwenye nyakati hizi tulizo nazo, juu ya vilima vyote, juu ya milima yote. Na ndio hichi kitu ambacho Mungu anakiongea hapa. Tena waokozi watakwea juu ya mlima Sayuni Ili kuhukumu mlima wa Esau, na huo ufalme utakuwa ni mali ya Bwana. Waokozi watafanya nini? Watakwea juu ya mlima Sayuni. Juu ya mlima nini? Maana yake kitu gani ambacho kitawasustain hao watu? Anazungumza hapa, haitakuwa kuwa na partnership na dunia. Anasema hao watu mlima wa nyumba ya Bwana utainuliwa. Watakwea juu ya mlima Sayuni. Mlima Sayuni ni mahali pa nyumba ya Bwana. Ni watu wanaozaliwa kutoka kwenye madhabahu ya Bwana. Anasema huu mlima utainuliwa juu sana. Na kazi ya huu mlima itakuwa ni kudili na mlima wa nini? Wa Esau. Na ndio maana kwenye siku zetu za mwisho, ndio maana tumekuwa tukijifunza namna ya kuinfluence generation yetu kwenye wiki iliyopita. Tutakapokuwa tumeinuliwa juu sana, kazi yetu itakuwa ni kudili na hii milima ya Esau. Maana yake kuna kwenye ulimwengu tutaangalia kuna milima 7 ya influence ambayo kila mtoto wa Mungu ana sehemu yake ya kuhakikisha amekaa na anamiliki. Make sure kama wewe umewekwa kwenye mlima mmoja unaoitwa entertainment and media, kwenye huo mlima unakuwa the top. Wangapi wananielewa ninachoongea? So kama Mungu ameniweka kwenye mlima unaitwa business, kwenye business realm I'll be the best. Kama Mungu ameniweka kwenye mlima unaitwa religion, kwenye religion you become the best. Kama ni pastor, you become the best pastor. Usikae kama unakuwa pastor you talk now. Uwe pastor ambaye once you are talking watu wanageuka. Once you are talking kuna kizazi kinainuka. Once you are talking kuna watu wanajengwa. Once you are talking kuna kizazi chenye nguvu kinainuka. Don't be weak pastor. Wangapi wananielewa ninachoongea? That's why kama Mungu amekuita kwenye eneo lolote la influence, you must build up yourself. Lazima ujijenge kwenye kile ambacho Mungu amekuweka, na waokozi watakwea juu ya mlima Sayuni. So there must be efforts. Lazima kuwe na effort za kukwea. Wangapi wananielewa ninachoongea? Hakuna mtu anayepanda juu ya mlima taratibu. Kutembea tambarare ni tofauti na mlima. Kuna kiwango cha knowledge lazima ukiongeze ndio unapanda. Maandiko yanasema na waokozi watakwea. Ndio wakati huu ninapokufundisha wakati huu unakwea in the spirit. I don't know if you understand what I'm saying. Kuna mtu atatoka hapa ana knowledge ya kwamba mimi nimeitwa kwenye eneo la biashara na ninaenda huko kufanya 1 2 3. Ninaingia kwenye mlima wa education. Najua kwenye education ninaenda kufanya 1 2 3. Do you understand what I'm saying? Tunao Wakristo wengi duniani huku. Kati ya kundi kubwa ambalo halinaga akili ni kundi kubwa la watu wa Kristo. Nataka nikupe sababu hii. Kwa sababu gani? Hawana ufahamu kwa nini Mungu amewainua na kuwapa hizo position. Utamkuta kuna Mkristo amekaa kwenye position ya politics na hajui assignment, kwa nini Mungu amemweka pale. Kazi yake amesahau kwamba ni kazi yake ni kudili na mlima wa Esau. Kazi yake ni kushughulika na kila ambacho kinajiinua kinyume na Mungu. So nimeingia kwenye siasa, sio tu kulinda maslahi ya wananchi. Kuna siasa za kimbingu lazima niziweke humo ndani. Kuna mambo ambayo ni ya ufalme wa Mungu lazima nilinde nikiwa nimekaa kwenye mlima wa siasa. I don't know if you understand. Do you understand what I'm saying? Na waokozi watakwea juu ya mlima Sayuni. Na assignment ya hao waokozi itakuwa ni nini? Ni kudili na mlima wa Esau. Mlima wa Esau ni wale watu ambao they don't believe in God. They are fighting the interest of God. So Mungu anapotuinua anatupa sauti kwenye taifa, kwenye eneo fulani. Kazi yetu ni kushughulika na chochote ambacho kiko kinyume na Mungu. Mungu akikupa social media yenye nguvu, make sure injili inapigwa kule vya kutosha. Do you understand what I'm saying? Angalia social media za duniani. Watu sasa hivi they are very serious ku advertise na ku market sexual immorality. They are very busy. Wanaenda kwenye hizo media wakiwa naked and it is okay. Now, angalia wewe ambaye sasa Mungu amekuita kwenye media and entertainment, kwenye that mountain. Ukisha occupy that mountain, utafanya kitu gani? So you must be aware. You must enter the partnership with God. Mungu ukinipa huu mlima, God, I will do this.
Umenielewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Kama Mungu utaniinua kwenye mlima wa business, haya, God, you know what I will do. You know what I will do. That's why you must understand. Nilisema last week, kila mtu, kila ambacho Mungu ameweka ndani yako ni huduma. Sio tu kwamba I'm doing it. No, no, no. Una passion ya kutengeneza mavazi. That is ministry. Hiyo ministry alikuwa nayo Dorcas. Umeelewa ninachoongea? Hiyo ministry alikuwa nayo nini? Dorcas. Dorcas alikuwa na kazi ya kutengeneza mavazi kwa ajili. So anashona. Na Petro alikuwa ni mmoja wapo ambaye alipata kupata nguo kutoka kwenye kiwanda cha Dorcas. Alipokufa, Petro alienda kumwamsha. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? So tunapokuwa tunajifunza mambo haya ni kwa ajili ya kukutengeneza, kwa ajili ya kukufanya usije ukakaa duniani kizembe. Umeelewa ninachoongea? Na katika jina la Yesu Kristo, hakuna mtu yoyote ambaye ananisikia hapa atakayekuwa mzembe kwenye maisha. Hakuna mtu yoyote ambaye anaisikia sauti hii ambaye Bwana hatamtumia kwenye eneo lake kwa jina la Yesu. Kama Bwana amekuweka kwenye eneo moja ama jingine, kwenye hilo eneo utakuwa bora kuliko watu wengine wote katika jina la Yesu aliye hai. Utasimama kati ya watu wenye kundi moja la umri na wewe. Utakaposimama wewe utakuwa the best in the name of Jesus. Kati ya wale ambao watakuwa na compete na wewe katika jina la Yesu, God will make you the best in the name of Jesus. Kwenye hiyo milima ambayo tunatakiwa kuioccupy, uwe na intention ya ndani kabisa ya kwamba I'll be the best. Sema amen. Sema amen. Nikutajie hii milima, sitafundisha leo.
Nimeandika kwenye kitabu cha
All right. Yes, utapitia huko pia. Kama wangapi wamenunua hicho kitabu? Nikiwa bado single, make sure you buy it. Kile kitabu ni cha vijana wa kiume na wa kike pia. Sema amen. Sema amen. Kesho kwa neema ya Mungu tutakuja navyo ili uweze kupata maarifa. Sema amen. Kuna milima kadhaa ambayo hii ndio inayotawala dunia. Amen. Cha kwanza ni mlima wa religion au dini. Mlima wa religion au dini. Huku ndio unakutana na mambo yote ya kidini. Serikali zote za dunia zinajua kabisa kuna watu wa dini. Na ndio maana wakitaka kufanya mambo yao wanawa-include watu wa dini. Religion. Religion is the mountain. Na kama we Mungu amekuita kwenye huduma, uwe pastor, uwe mwinjilisti, uwe apostle, uwe prophet, uwe mwalimu, maana yake you belong to that mountain. Maana yake kama unataka kukua, lazima ukue upande mpaka ufike kwenye kilele cha mlima. Don't become just a pastor. Usiwe tu I'm just a pastor. Unajua mimi I'm just a pastor. Umeelewa? You are too global to be local. Sema amen. Sema I'm too global to be local. Sema tena I'm too global to be local. So kama you want to become a pastor kwenye religion mountain, sema mimi Mungu nipe sauti juu ya taifa. Nipe sauti East Africa. Kwamba kuna watu wakitaka kutafuta reference wanakutafuta wewe. Umeelewa ninachoongea? Wakitafuta miongoni mwa vijana, we are seeking for a pastor. Yaani miongoni mwa majina la kwako liwe jina. Umeelewa ninachoongea? Haijalishi umri ulionao, but as long as Mungu umeniita kwenye ile eneo, fungua akili yangu, nipe akili. Always nikiwa chumbani mimi najiombeaga akili. Mke wangu huyo hapo. Nakaa kila wakati nasema Mungu nipe akili, nipe akili, nipe akili. Kuna akili ambayo Mungu pekee anaweza akatoa. Umeelewa ninachoongea? Kuna vitu najua kabisa I need spiritual intelligence. Sio tena akili ya kawaida kwenye eneo langu ili niweze kuwa na dominion. Kuna spiritual intelligence lazima niwe nayo. Kwenye huu mlima tunahitaji watu ambao ni powerful, ambao wanaweza wakamiliki, ambao wanaweza wakatoa judgment. Kuna vitu haviendi sawa, they can stand and defend the interest of God. Hujai kuona sasa hivi watu kwenye this mountain, mlima wa dini, watu kabisa wana compromise, wanasema Yesu, Yesu sio mwokozi, sio yeye peke yake, kuna waokozi hawa na wengine. Anaanza just mentioning others. Unagundua kabisa huyu mtu kweli alipewa neema kwenye hili eneo, lakini at this moment amesahau ya kwamba it was the moment ambayo alitakiwa asimame kwa ajili ya Kristo. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa Mungu akishakuinua kwenye huu mlima, make sure you become the voice of God. You speak what God wants. Unaongea kile Mungu anataka. Mimi kama mtu ambaye Mungu ameniita, I'm here teaching you the word of God. Ninakufundisha nikitimiza kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu kwenye hili eneo la religion. So ninabadilisha fikra, mawazo yako na hali ya moyo wako kupitia hichi kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu. And this is my prayer. God use me in my generation. This is my prayer. Na yeyote ambaye Mungu amekuita kwenye hili eneo, lazima uombe kwamba Bwana niinue niwe juu ya mlima Sayuni. Na maandiko yanasema na siku za mwisho mlima wa nyumba ya Bwana utainuliwa kuliko milima yote. Maana yake kama ni kwenye dini, religion, Mungu akikupa usemi unatakiwa uwe juu. Watu ukishaongea kesho ni kwenye vyombo vya habari, if you are printed. This is my prayer. Naambia mke wangu, nilikuwa naongea naye, kuna siku tukawa tumepost, kuna mtu akaja aka comment negative pale. Mke wangu akasema, naenda kufuta. Nikamwambia mke wangu, sasa hivi yani hapa ndo kumekucha. Yani huku ndo kesho utakuta wanatuandika positive watatuandika, negative watatuandika. Are you ready to face that? Kwa sababu mlima ukishainuliwa everybody will see. Ukishainuliwa kwenye eneo lako, kila mmoja atakuona, atasema apostle. Wengine wanasema fake apostle. Are you ready to face those insults? Uko tayari? Uko tayari kuitwa we mbaya, we mwovu, fake pastor? Are you ready to face that? Moja ya kitu ambacho kinatakiwa kiweko ndani yako, tutaongea baadaye, ni preparation. Mungu akisha invest vitu ndani yako, you must be ready. Lazima uweze kujiandaa. Watu wengi wanafeli at the top. Why? Kwa sababu they were not ready. Hawakuwa na maandalizi. Wangapi wananielewa ninachoongea? Eneo la pili, mlima wa pili ni familia. Familia, family at the second mountain. Ni eneo ambalo shetani anatafuta influence. Ni eneo ambalo Mungu anatafuta influence. Do you know hata kanisa linaanzia nyumbani? Unaelewa hata akili nzuri ya mtoto inatengenezwa kuanzia nyumbani, sio shuleni. Shuleni ni mahali ambapo tunapeleka watoto wakasaidiwe kuanzia pale ambapo tunaendelea kuwasaidia watoto wetu. Shetani anaharibu familia sasa hivi. Unapoona divorce, divorce ni message ya kwamba shetani, mimi nipo, sitaki kitu kinaitwa familia. Ukiona kuna wadada wanainuka anasema, you know, mimi nataka tu mwanaume anipige mimba. Do you understand? Alafu niwe single mother, sitaki mwanaume. Hiyo ni message. Shetani anatoa message ya kwamba mimi nipo, sitaki familia. So lazima kuwe na watu ambao intentionally wanasema mimi nitakuwa na familia bora, mimi nitaolewa vizuri, nitakuwa na mume wangu, nitakuwa na ndoa yangu. Hata kama unasema nyumbani kwetu wanaoa ovyo ovyo, unasema but me kabaratosh. Sometimes unasimama unajiambia, Ana, umesimama kwenye kioo, Ana, utaolewa vizuri. Angalia utakavyokuwa na watoto wazuri, angalia utakavyokuwa na mume mzuri, angalia utakavyokuwa na familia nzuri. Ana, angalia utakavyokuwa unapendeza, watoto wako watakuwa wa kuigwa, ndoa yetu itakuwa ya kuigwa. You have to proclaim it. Unasimama unajiangalia pale, you speak it, you speak it, you speak it, afu unaenda darasani. Hauna mahusiano, but you declare what is going to happen. Unatangaza kile ambacho kinaenda kutokea. Nitakuwa na familia nzuri. I love my wife, I love my family. Namfurahia mke wangu, nampenda mke wangu, I love her. Na moja ya kitu ambacho ninafanya intentionally ni kutangaza kwamba ndoa ni nzuri.
Umeelewa? One of the message that I carry everywhere I go, ndoa ni nini? Ni nzuri. And I have that message. Namshukuru Mungu yani hata message hii ilipokuwa inataka ikimbie, Bwana akaikamata. Akasema kaa hapa. Sema amen. Ukiona umeingia kwenye mahusiano hayaeleweki, ujue shetani anataka kubadilishia ushuhuda kwamba ndoa ni nzuri. Shetani anataka upige mlima wa familia kwako. Umeelewa ninachoongea? Unaingia kwenye mahusiano kila siku, mahusiano kitunguu. Hayo mahusiano kila siku unalia, hayo inaitwa mahusiano kitunguu. Kila siku unalia. Kuna mahusiano mengine ni monkey relationship. Ya una jump from here to there, to here to there, here to there. Unajua haya sio ya Mungu, haya. Haya sio ya Mungu. Then unarudi kwenye meza unamwambia Mungu nipe ndoa nzuri. Do you understand what I'm saying? Wangapi wananielewa? Kwa sababu gani? Shetani intention. Na huku ndiko ambapo watoto wanafundishwa ushetani. Mtoto anachezea vyovyote, anaingia kwenye internet. Unajua siku hizi kuna demonic websites. Do you understand? Huku YouTube huku ukisearch kuna mambo ya kishetani typically na kuna mambo ya kimungu typically. Umeelewa? Kuna channel ukishaingia mle unakutana na mambo ya kishetani na watoto wengine baadhi. Siku moja nilikuwa namuonesha mke wangu ile inaonesha Uingereza sasa hivi specifically wameanza kimaalum kabisa kufundisha ushirikina, uchawi kama somo, kama masomo, na watu wana attend darasani. Na kuna baadhi ya picha ambazo zinaonekana wazi kabisa watoto wamekaa, wako mentored, wamekaa na wachawi, yani hata mavazi waliovaa, wanapiga picha kawaida. Na chuo kipo maalum kabisa wamelegalize.